Naye mpishi wa hili pilau kabla sisi walaji hatujakula, Ahmed Ali nimempata kwenye laini hapa na moja kwa moja tunakwenda kuzungumza naye. Ahmed Ali, Jumaa karimu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi shehe wangu bana?
Safi, semaji la kafu upo?
Nipo semaji la kafu.
Tuzo ulizionaje jana usiku?
Zimeenda vizuri, zimeenda vizuri. Tunawapongeza waandaaji kwa maana ya kamati ya tuzo na tunawapongeza wale wote ambao wameshinda tuzo katika maeneo mbalimbali, hakika wamestahili.
Hujaonekana jana.
Nilikuwa na majukumu mengine ndio maana nikashindwa kutokea kwenye tuzo.
Sawa, tuachane na hilo. Kubwa ambalo nimekupigia hapa ni kutaka kufahamu kwanza, mnaanza kushusha watu lini? Maana kama vile ngoja ngoja imeanza kuumiza matumbo ya mashabiki wa Simba.
Wamechoka kusubiri.
Ngoja ngoja uumiza matumbo, ingawaje haraka haraka pia haina baraka.
Ya, kwanza niwape pole sana mashabiki wetu kwa kusubiri na wamekuwa wastahimilivu kwa kiasi kikubwa sana, lakini tunajaribu kubadilisha mfumo kidogo wa uendeshaji wa taasisi kuepukana na ile mihemuko. Leo ni tarehe 8, ni siku 8 tangu dirisha la usajili lifunguliwe. Sasa wameshazoea mashabiki, dirisha la usajili likifunguliwa tu watu tunasajili wa wa wa. Sasa tunahama huko, tunafanya vitu kitaalamu zaidi na kistaarabu zaidi na kwa kupeana muda zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tukiendelea na usajili ndani kwa ndani na sajili yetu imeshakamilika.
Ndio.
Nyota wetu wote ambao tuliokusudia tayari tumeshawapata, na niseme tu hii exclusive kupitia UFM U Live ya kwamba kuanzia kesho siku ya Jumamosi insha Allah tunaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo Jumamosi tutaanza, Jumapili itafuatia, Jumatatu hali kadhalika, Jumanne mpaka siku tunaondoka kuelekea kwenye pre-season, tayari tunakuwa tumeshamaliza wachezaji wetu wote wapya.
Mmesajili wachezaji wangapi safari hii? Wa kimataifa wangapi na wa ndani ya nchi wangapi?
Wa kimataifa ni watano na wa ndani mpaka sasa ni watatu.
Okay. Umesema kesho mtaanza kutambulisha. Of course najua sasa hivi na umetupa hiyo exclusive, wana Simba watakuwa wamefurahi kweli kweli. Kambi yenu mnatarajia kuelekea Wamefurahi.
Wamecheka eh?
Kambi yenu mnatarajia kuiweka wapi katika pre-season hii?
Ya, pre-season yetu tutaiweka hadharani punde si punde. Hivi sasa CEO anajaribu kuangalia maeneo mbalimbali rafiki ambayo hali ya hewa inaendana na sisi hapa, na baada hapo ndani ya wiki ijayo tutakuwa tumeshapata ni maeneo gani tuweze kwenda kwa ajili ya kuweka kambi, eneo tulivu lenye ubora wa hali ya juu.
Shukran sana Ahmed Ali, tunashukuru kwa exclusive hiyo ambayo umetupatia. Tukihitaji information nyingine tutakupigia.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali. Chukua hiyo exclusive kesho. Vinashuka vifaa. Wachezaji wangapi Michael kasema? Wa kimataifa?
Wachezaji watano,
Watano.
Wa ndani?
watatu,
Kwa hiyo Simba watasajili ama wameshasajili wachezaji 8.
wachezaji wanane.
Asante. Ile listi ya wachezaji wale ulituahidi wewe kwenye tetesi za usajili.
Okay, wachezaji hebu nipe karatasi kwanza. Lete faili hilo la huko mwisho hili.
Faili hilo. Wewe.
Salama.
Ngale.
Lete lete.
Naomba
Ngale kasikia hapo katema anaweza kutemwa basi anatetemeka.
Hii hapa. Tuanze na walokatwa au tuanze na waliosajiliwa?
Anza walokatwa ndo tunawajua.
Sasa utaanzaje na wanaoingia wakati waliokatwa hawajatoka?
Hajatoka.
Official. Tunaanza na wale official washatajwa. Wawa, Bwalya na Morrison.
Bwalya,
Ndio.
Ina maana watatu wamebaki watatu. Anayefuata
Tadeo.
Tadeo.
Tadeo, Mugalu na maji ya mdimu yaliyopita Meddie Kagere.
Medi.
MK14.
Wachezaji sita. Wachezaji sita ambao wanaingia wa kigeni, wa kwanza ni beki wa kati kutoka Cameroon, Coton Sport,
Wa kigeni. Coton Sport pale.
Gomo.
Herve.
Herve Ngomo. Wa pili Augustine Okra kutoka Bechem United ya Ghana.
Hatari yule. Hatari yule.
Amesajiliwa Simba, tetesi zinasema imetoka ofa kutoka Scotland ya pound 500,000. Huyo ni mchezaji wa pili.
Wakaambiwa bwana tayari huko washachukua.
Uko tayari.
Yaani hao jamaa walienda kule Bechum kule. Kaambia bana sisi tunamtaka huyu. Sasa jamani huyu wazee jamani. Shamalizika hii.
Hauziki.
Waambieni wenyewe hawa.
Kwa hiyo wa kwanza ni beki wa kati Herve Ngomo anatajwa. Wa pili ni Augustine Okra, watatu ni Cesar Manzoki. Kipindi ambacho anahitajika, kuna deals nyingi zilitokea ikiwemo deal ya South Africa, deal ya Angola, deal ya Ulaya na deal ya nchi moja ya Kiarabu.
Bwana, hii ndio ya saa
Ni?
baadaye usiku sana.
Tulienda huyu ambaye wana usiku sana.
Usiku sana.
Mchezaji wa nne ni Victor Patrick Yapan.
Umesema watatu nani?
Cesar Manzoki.
Usiku sana.
Mchezaji wa nne ni Victor Patrick Yapan, mchezaji kutoka Coastal Union.
Baada ya vurugu kubwa ya dau.
Usajili dau kaleta huyu, kaleta huyu, 100, 200, 800, bilioni 1 mtu
Eh?
meta ni bilioni 1 mtu analeta usajili.
Umekula na ubwabwa.
B?
Mchezaji wa tano, captain wa Rivers United, mchezaji aliyewasumbua sana Yanga, kiungo bora wa ligi ya Nigeria, na mchezaji ambaye kule Nigeria anaongoza kupata ofa kwenda nchi nyinginezo.
Tulikwenda naye kwenye maji ya mdimu.
Nelson Izol Okwa.
Okwa. Okwa.
Okwa. Kwa hiyo kuna Okra
Oka.
Na Okwa.
Unajua hawa wachezaji wawili kuwachanganya kama goma la Diamond lile.
na Okwa. Oka.
Oka. Na Mbosso.
Na wa mwisho wa sita sasa ni Moses Phiri, ndio maana nikwambia ni sita.
Aya Simba bwana. Oka. Watano ni hawa wageni hawa sasa hivi wapya.
Kuna beki wa kati Herve Ngomo, kuna Augustine Okra, kuna Cesar Manzoki, Victor Patrick Yapan pamoja na Nelson Okwa.
Ndio. Oka.
Kwa hiyo wakati huku una Okwa, huku una Okra.
Sasa kuna wandani. So alisema kuna wandani watatu. Musa unaniruhusu nitaje wangapi?
Wewe niachie tu mmoja kwenye maji ya mdimu.
Basi nataja wawili, Nasoro Kapama na Habibu Haji Kiombo.
Kiombo. Sawa. Sasa
Nimeshamaliza list yangu.
Na B.
Maji ya mdimu, maji ya mdimu.
Utavunja meza.
Unatikia kama walevi. Maji ya mdimu, maji ya mdimu. Ubika. Kubwa. Shiza Kichuya ni mnyama. Salama, wachezaji watano wa kimataifa, watatu wa ndani. Simba wanakwenda kusajili wachezaji 8 ambao wataanza kutambulishwa kesho, mmoja baada ya mwingine kabla hajakwenda kwenye pre-season. Uhitaji ama niseme namba hii ambayo imetajwa, unaona inakwenda kutibu matatizo ya Simba, lakini kutukumbuke pia kuna wachezaji ambao wameshaagwa kwa namna moja au nyingine. Wapo ambao wamesajiliwa, wapo ambao mikataba yao imeisha, Simba wameamua kuachana nao, akiwemo Pasco Serge Wawa, lakini ameondoka pia Rally Bwalya ambaye tuliona naye anaagwa. Wapo wengine ambao pia najua watakaoagwa hivi karibuni kabla pia msimu haujaanza.
Kwa kuongezea,
Kunukuu hapo kidogo.
Subiri, subiri kwanza Mwamnyanyi. Sitaki mwongozo wako. Mwongozo wako nimeukataa. Subiri kwanza, mimi si ndo mwenyekiti. Subiri kwanza.
Kuna ambao wameagwa tayari na kuna ambao pengine tunatarajia kuona wakiagwa. Umemtaja Pasco Wawa, umemtaja Rally Bwalya.
Ndio.
Lakini pia kuna ameondoka Morrison, ameshajiunga na Yanga tayari.
Ameshajiunga na Yanga, ndio.
Lakini pia wanategemea kuna watatu tayari.
Hao watatu hao wa kimataifa.
Wanategemea kuona majina mengine yakiondoka hasa katika eneo la mbele la ushambuliaji. Eneo pia la kiungo pengine Tadeo Lwanga, sasa inaeleza kwamba mguu nje mguu ndani. Ukienda kwa scenario ya Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu wamekalia kutikavu pia kwa tetesi ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Maana yake hao majina matano kuna ambao tayari wameshaondoka tumewaona, na kuna ambao bado wanategemea kupishana na watu pale Msimbazi. Na imani yangu inaniambia katika maeneo ambayo Simba watafanya marekebisho zaidi ni katika eneo la ushambuliaji, eneo ambalo msimu uliopita lilikuwa limewaangusha kwa kiasi kikubwa, tofauti na misimu ambao wamekuwa wakichukua ubingwa mara tatu mfululizo ambao wamechukua.
Hivi katika hawa nana Moses Phiri pia yupo, kwa hiyo wamesalia 7, si ndio? Sababu Moses kashatambulishwa. Wamesema kimataifa wamesajili 5.
Au kibaki wanne.
Kwa hiyo bado 4.
Sasa ukija kuangalia katika wachezaji ambao wameondoka na waliokuwepo, unaweza kupata hilo gap ama hayo mazingira ya kwamba nani anaenda anakuja kuingia na eneo lipi ambalo linafanyiwa backup ya kutosha au kufanyiwa marekebisho ya kutosha eneo la ushambuliaji ambalo nilikuwa nalizungumza kwamba msimu huu limekuwa na changamoto kubwa sana. Unaweza kuona mzigo mkubwa katika eneo la ushambuliaji ulianguka kwa Kibu Dennis ambaye msimu wake wa kwanza akiwa na Simba, pressure kubwa katika mabega yake, anataka kuridhisha mashabiki, akataka pia kujiridhisha na yeye mwenyewe, akataka kuibeba timu katika mabega yake, akashindikana. Pape Ousmane Sakho gari lake limewaka katika hatua za jioni kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna eneo ambalo Simba watakuwa wanalifanyia marekebisho ni eneo la ushambuliaji, na ndio maana baadhi ya nyota ambao wanatajwa akiwemo Manzoki ambaye amefanya vizuri Afrika Mashariki na Kati katika ligi ya kwao. Kwa hiyo unaweza kuangalia mazingira kama hayo. Ukirudi katika eneo la kiungo, yes, tumemuona Sadio Kanouté amekuwa na msimu ambao kwa sababu Simba amepitia kipindi kigumu, maana yake sema alikuwa na msimu bora sana, ila amejitahidi kuonyesha. Lakini Tadeo Lwanga tangu apate majeraha amekuwa na ingia toka nyingi sana kiasi ambacho inatengeneza mazingira magumu, lakini pia kuondoka kwa Wawa kutengeneza mazingira ya Simba kutaka kusajili beki mwingine, aidha awe wa ndani ama wa nje, kwa sababu ndio sehemu ambayo itakwenda kuimarisha safu yao ya ulinzi, itakwenda kumfanya pengine Aishi Manula aendelee kuwa bora katika msimu ambao utakuwa unafuata na upinzani pia uongezeke. Ametajwa hapo Frederick Nsabiyumva miongoni mwa wachezaji ambao pengine wanatajwa katika kikosi cha Simba. Ametajwa hapo baadhi ya nyota wengine kutoka Cameroon, wachezaji wengine wengi, lakini hoja ni hiyo kwamba sio wachezaji wengi, ila mahitaji yao Simba amekuwa makubwa na pressure imekuwa kubwa. Mwamanya alikuwa anaelezea moja ya sababu ambayo Simba imewafanya pengine kutokuwa na msimu bora ni namna ambavyo aina wachezaji ambao waliufanya, lakini pia na jinsi ambavyo wale wachezaji walichelewa kuklik kwenye kikosi cha Simba. Na ukiangalia kwa mazingira ya Simba waliokuwa nayo, wanachokihitaji ni mtu ambaye anaweza kuingia moja kwa moja kwenye kikosi akaklik, kwa maana acheze, aingie kwenye mfumo wa timu, lakini pia aweze kushine yeye ama aifanye timu hiyo inashine kupitia yeye. Kwa mfano, msimu uliopita Simba aliondoka Clatous Chota Chama, lakini pia kaondoka na Luis Jose Miquissone. Na wachezaji wale tu ambao wameondoka, lakini angalia lundo ama lumbe la wachezaji ambao wamekuja pale Simba. Wachezaji ambao wengi kila mmoja akiwa na pressure yake kwamba naweza kupa viatu vya mtu fulani au naweza kuziba shimo ambalo limeachwa na mtu fulani. Kwa hiyo hayo ni mazingira ambayo naamini Simba hawatakiwi kuingia nayo katika dirisha la usajili kwa wachezaji ambao wanakwenda kuwatambulisha kuelekea msimu mpya, kwa sababu kama ni Chama tumemuona amerejea dirisha dogo. Maana yake msimu utakaokuwa unaanza atakuwa fit, atakuwa anaanza msimu pamoja na kikosi cha Simba. Atakuwa anamuongezeka wachezaji hao wengine ambao tumekuwa tunawazungumza. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama wachezaji wengi, ila naona ni sehemu muhimu ambazo Simba wanatakiwa kufanya usajili kwa ajili ya aina ya mashindano ambayo wanakwenda kushiriki na mipango yao waliokuwa nayo. Ukiwasikia sasa hivi mashabiki wa Simba kukosa ubingwa wa msimu huu, wao wanakwambia sio kadhia kubwa kwa upande wao, kwa sababu wanaamini target yao ilikuwa kwenda kimataifa zaidi na kufanya vizuri, ambao wameishia robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ndio ukichukua utani ambao ulikuwa unaendelea kwenye mtandao wa kijamii kati ya nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein pamoja na Deus Kaseke, akawa anasema kama wangechukua taji kwa msimu huu pengine wangeparalyze kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanatokea. Maana yake nini? Ni kwamba tayari walijisimika katika ligi ya ndani, wamepata kile ambacho walikuwa wanaamini wanastahili, na jicho lao kubwa kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa maana ya kufika sasa nusu finali katika ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho, lakini pia kuchallenge wakati mwingine hata ubingwa au mbio hizo katika kusaka hilo taji.
Naam.
Kwa hiyo niona Simba katika jicho hilo, lakini imani yangu inaniambia viongozi wa Simba kwa ukimya waliokuwa nao hawajafanya usajili kwa pressure ambao pengine mashabiki ambao walikuwa wanaletea, lakini pia wamekaa wakajitathmini vizuri neno lipi ambalo lilikuwa zaidi pengine ambao msimu uliopita walikosea, ikiwemo wachezaji wengi kwa sajili, kila mmoja anataka kucheza, nafasi ni chache.
Kwa mihemko.
Kwa hiyo mambo yakawa magumu kwa upande wao. Naamini mambo yanaweza kawa kwa staili kama hiyo, lakini mashabiki wa Simba imani ni kwamba wameshapata kauli sahihi ama wameshaahidiwa kwamba kuanzia kesho wataanza kutabasamu.